Tulikuletea taarifa ambayo ilikuwa inahusu msanii na mwandaaji wa matukio Mr. Tonge Nyama kumpelekea Nandy madai ya shilingi milioni 200 katika barua ya kisheria ambayo iliandikwa kwenda kwa Nandy, ambayo Nandy mwenyewe pia ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Iliandikwa tarehe 23 Julai mwaka 2025. Barua hii imeandikwa kisheria na imeandikwa kwa Kiingereza. Sasa hapa tunakuletea tafsiri ya barua hiyo ikionyesha madai yote ambayo yameandikwa kwenda kwa Nandy. Barua inasema: taarifa ya uvunjaji wa alama ya biashara, kama ambavyo iliandikwa kwa Kiingereza, Notice of Infringement of Trademark Tonge Nyama. Rejea kichwa hapo juu, tunatoa taarifa hii kwa niaba ya mteja wetu Musa Selemani Simba anayejulikana pia kama Mr. Tonge Nyama, ambaye ni msanii mbunifu wa maudhui na mratibu wa matukio na ambaye pia ni mmiliki halali wa alama ya biashara ya Tonge Nyama na jina la biashara Tonge Nyama Tanzania kama ifuatavyo. Moja, kwamba mteja wetu ni msanii ambaye pia hufanya kazi za kuratibu na kupanga matukio mbalimbali na hufanya shughuli zake ndani ya Tanzania bara. Mbili, kwamba mteja wetu ni mmiliki wa alama ya biashara iliyosajiliwa kwa jina la Tonge Nyama, alama ambayo imesajiliwa katika daraja la 41 kwa namba TZ mkwaju S mkwaju 2022 mkwaju 667 tangu mwaka 2022. Tatu, zaidi kwamba mteja wetu alisajili jina la biashara Tonge Nyama Tanzania katika mwaka huo huo wa 2022 kwa namba ya usajili 525970. Nne, kwamba tangu mwaka 2022 mteja wetu amekuwa akiandaa matukio mbalimbali chini ya jina lake la biashara na alama ya biashara ya Tonge Nyama, ikiwa ni pamoja na mashindano ya kula. Tano, kwamba kwa mshangao wake tarehe 19 Julai 2025 aliona video fupi kwenye akaunti yako ya Instagram ikionyesha tukio ambapo watu mbalimbali walikuwa wakila. Lilifanyika nyumbani kwako na likiwa chini ya jina na kauli mbiu ya Tonge Nyama, na zaidi ulitangaza kuwa utazindua tukio jingine chini ya kauli mbiu hiyo hiyo. Sita, kwamba kauli mbiu hiyo pamoja na muziki wa nyuma uliokuwa ukichezwa vilikuwa nakala ya kauli mbiu ya alama ya biashara ya mteja wetu Tonge Nyama. Saba, kwamba mteja wetu hajawahi kutoa ruhusa wala kibali kwa wewe au mtu mwingine yeyote kutumia alama yake ya biashara. Nane, kwamba matumizi ya alama na jina lake la biashara Tonge Nyama ni uvunjaji wa haki ya umiliki wa alama ya biashara ambayo ndiyo chanzo chake kikuu cha mapato. Hivyo basi, taarifa hii inakutaka ufuate yafuatayo. A. Kuanzia mara moja usitishe matumizi ya kauli mbiu na jina la Tonge Nyama katika matukio na matangazo yako yote. B. Ukanushe hadharani kumiliki au kuwa na uhusiano wowote na alama ya biashara na jina la biashara Tonge Nyama, na uombe msamaha wa wazi kupitia vyombo vya habari ulivyotumia kwa kutumia jina hilo bila idhini. Kwa kuwa umetumia jina la biashara na alama ya biashara Tonge Nyama kwa lengo la kibiashara na kupata faida, unatakiwa kutoa taarifa ya mapato na kumlipa mteja wetu kiasi kinachomstahiki, au kwa njia mbadala umlipe fidia ya jumla ya shilingi milioni 200 kwa matumizi hayo bila idhini. Gharama za maombi haya ya kisheria ni shilingi milioni 1 ambazo pia unatakiwa kuzibeba wewe. Kwa hiyo, kwa niaba ya mteja wetu tunakutaka mara moja kama ulivyoelekezwa hapo juu usitishe matumizi ya alama ya biashara na jina la biashara la mteja wetu. Ulipe fidia kama ilivyoainishwa katika kipengele C hapo juu pamoja na gharama za kisheria. Ikiwa hutotekeleza au utakataa, kupuuza, kuchelewa au kushindwa kutii notice hii ndani ya siku 7 tangu kuipokea, tumeelekezwa na mteja wetu kuchukua hatua kali za kisheria dhidi yako, ikiwemo kufungua shauri la kisheria ambalo litakuwa na madhara makubwa kwako, ikiwa ni pamoja na riba ya kibiashara kwa kipindi chote cha ukiukwaji, fidia ya jumla na gharama na matumizi mengine yote yatakayopatikana sasa na baadaye kwa niaba ya mteja wetu kwa hasara yako. Tafadhali chukua taarifa hii kwa uzito na utii ipasavyo ili kuepuka gharama na hasara zisizo za lazima. Hii ni notice rasmi ya kisheria na hakutokuwa na taarifa nyingine tena baada ya hii. Wako kwa niaba ya mteja wetu. Mwisho wa taarifa hiyo ama barua hiyo ambayo imeandikwa kwenda kwa Nandy ikidai milioni 200, na kwa jinsi ilivyowekwa mtandaoni imekata eneo ambalo linaonyesha wanasheria walioandika barua hiyo.
Hadi sasa wimbo wa Tonge Nyama wa Nandy ambao amemshirikisha Marioo umeondolewa kwenye channel ya YouTube ya Nandy kwa copyright strike ambayo ameipata kutoka kwa Mr. Tonge Nyama. Nini kitafuata baada ya hapo? Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa story hii. Mimi ni Ibrahims